Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, tukikuangazia msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania mara baada ya michezo mitatu ambayo imechezwa leo. Moja kwa moja tuanze na michezo mitatu na matokeo yake, kisha tuangalie msimamo unasema vipi mara baada ya michezo hiyo yote mitatu. Tukiangalia mchezo wa kwanza ni kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mbeya Kwanza, Mbeya Kwanza dhidi ya Yanga, na mchezo huu umemalizika mara baada ya Yanga kupata ushindi wa mabao 2-0. Lakini pia mchezo wa pili ilikuwa ni kati ya Biashara United dhidi ya Polisi Tanzania, na timu zote zimetoshana nguvu kwa kudraw, kwa kufungana bao 1-1. Lakini pia mchezo wa mwisho na watatu ilikuwa ni kati ya Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar, na Azam wameibuka na ushindi wa bao 1-0. So mara baada ya michezo hiyo yote mitatu ambayo imepigwa viwanja tofauti tofauti siku ya leo, msimamo wa Ligi Kuu ya NBC baada ya michezo hiyo ya Novemba 30, 2021, tukitamatika mwezi Novemba tukielekea mwezi Disemba, msimamo uko hivi. Timu ya kwanza ni Yanga Sports Club, wamecheza michezo 7 na jumla ya point 19. Timu ya pili ni Simba Sports Club, wamecheza michezo 6 na jumla ya point 14. Timu ya tatu ni Dodoma Jiji FC, wamecheza michezo 7 na jumla ya point 12, na timu ya nne ni Mbeya City FC, wamecheza michezo 7 na jumla ya point 11. Timu ya tano ni Polisi Tanzania FC, wamecheza michezo 7 na jumla ya point 11. Mbeya City na Polisi Tanzania zinalingana point, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya sita ni Azam FC, wamecheza michezo 7 na jumla ya point 10, na timu ya saba ni Ruvu Shooting FC, wamecheza michezo 7 na jumla ya point 9. Timu ya nane ni Biashara United FC, wamecheza michezo 7 na jumla ya point 8. Timu ya tisa ni Coastal Union FC, wamecheza michezo 7 na jumla ya point 8. Timu ya 10 ni Kagera Sugar FC, wamecheza michezo 7 na jumla ya point 8. Timu ya 11 ni Tanzania Prison FC, wamecheza michezo 7 na jumla ya point 8. Tukianzia kwa Biashara United, Coastal Union, Kagera Sugar na Tanzania Prison, timu zote zinalingana point, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 12 ni Mbeya Kwanza FC, wamecheza michezo 7 na jumla ya point 7. Timu ya 13 Namungo FC wamecheza michezo 7 na jumla ya point 6. Timu ya 14 ni KMC FC, wamecheza michezo 7 na jumla ya point 6. Namungo na KMC zinalingana point, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Timu ya 15 ni Geita Gold FC, wamecheza michezo 6 na jumla ya point 5, na timu ambayo iko mkiani hadi hivi sasa mara baada ya michezo yote mitatu ya leo, timu ya 16 ni Mtibwa Sugar FC, wamecheza michezo 7 na jumla ya pointi 2. Huo ndio msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania mara baada ya baadhi ya michezo ya raundi ya 7 ambayo imechezwa hii leo. Je, kufuatiana na msimamo huo utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.